Rais wa Marekani Donald Trump atoa tamko la kutaka kung'oa upendeleo dhidi ya Ukristo nchini Marekani, akitangaza kwamba anaunda jopo la kazi litakaloongozwa na mwanasheria mkuu Jenerali Pam Bondi ili kufanya uchunguzi kwa Wakristo. Akiongea katika hafla za maombi ya kitaifa zilizofanyika huko jijini Washington, ambapo rais huyu Donald Trump alisema kikosi kazi kitaelekezwa ili kusimamisha mara moja aina zote za ulengaji na ubaguzi dhidi ya Ukristo ndani ya serikali ya shirikisho pamoja na DOGE. Rais huyu Donald Trump pia alisema Bondi pia hatafanya kazi ya kushtaki kikamilifu vurugu dhidi ya Ukristo na uharibifu katika jamii yetu kwa kuisonga mbingu na dunia, kutetea haki za Wakristo na waumini wa kidini kote nchini Marekani. Mara baada ya kusema hayo, rais huyu Donald Trump alitia saini ya amri ya kiutendaji inayoelekeza jopo kazi jipya kutambua sera, mazoea au mwenendo usio halali wa idara za mashirika yote ya utendaji, pamoja na kupendekeza hatua zozote za ziada za uraisi au sheria. Lakini vile vile siku hiyo mapema sana, rais huyu Donald Trump alijiunga na kiamsha kinywa cha kitaifa cha maombi, ambapo huwa ni kama utamaduni wa Washington wenye umri zaidi ya miaka 70, ambapo huwa unaleta pamoja kundi la wabunge wa vyama viwili kwa ushirika. Rais huyu Donald Trump aliwaambia wabunge hao ya kwamba uhusiano wake na dini ulibadilika baada ya majaribio ya mauaji yaliyofeli mwaka jana na kuwataka Wamarekani kumrudisha Mungu maishani mwao. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, mahali ulipo usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata habari zetu za kitaifa na kimataifa. Karibu sana.